Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika Jumanne ya juma la 14 la mwaka wa Kanisa. Tunaongozwa na Injili ya Mathayo sura ya 32 hadi ya 39. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Makutano akastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu alikuwa amechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, sehemu ya Injili hii Bwana Yesu anasema, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sura ya 9 ya Mathayo aya ya 39. Ni Jumanne ya juma la 14 la mwaka wa Kanisa. Ujumbe mkuu katika Injili hii, sehemu hii ya Injili, ni kwamba wivu ni sumu ya kiroho. Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 32 hadi ya 39 inahitimisha sehemu ya Injili ya Mathayo sura ya 8 hadi ya 9 ambayo huelezea maajabu na miujiza ya uponyaji iliyofanywa na Yesu. Na kisa cha leo kinamwonyesha Yesu akimponya bubu aliyekuwa na pepo. Bubu huyu aliletwa kwa Yesu na wenzake. Kutolewa kwa pepo huyu kulimwezesha Yesu yule bubu kunena. Kulitokea makundi mawili yaliyoonyesha hisia mbili tofauti kuhusu tukio hilo. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 33. Wao Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Mathayo sura ya 9 aya 34. Makundi haya mawili yanaeleza aina za watu na kukua kwao kiroho. Wapo watu ambao huona, usifu na utukuza kazi njema za Mungu zitendazo na wajumbe na watumishi wake wengine. Watu wa namna hiyo huona ukweli, huupokea na kuutangaza. Hawa hushangazwa na ukuu wa Mungu. Lakini wapo pia wengine ambao hawaoni mema yanayotendwa na wengine, yanayomsifu na kumtukuza Mungu. Watu hawa hudiriki hata kufikiri kwamba Ibilisi aweza kutenda miujiza, kwamba Ibilisi aweza kutenda mema. Hawa ndiyo Mafarisayo. Hawa ni vipofu, viziwi na bubu wa kiroho, wanaoongozwa na wivu, wivu ambao ni sumu ya maisha ya kiroho. Mafarisayo ambao wao sasa wanakuwa walemavu wa kiroho wanahitaji uongofu, lakini uongofu huu hauwezi kuwafikia isipokuwa hadi wabadilike, wawe wanyenyekevu na waupokee ukweli kwamba kazi za Mungu zinatendeka ndani ya na kwa njia ya mwanadamu. Ndiyo maana Yesu anatualika na kusali leo akisema, salini ili Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake kwa ajili ya uongofu wa watu hawa ambao wana vinywa lakini hawasemi, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana pua lakini hawanusi, wana miguu lakini hawatembei, Kama tusomavyo katika Zaburi ya 115 aya 5 hadi ya 7. Tunapoendelea na tafakari yetu katika juma la 14 siku hii ya Jumanne, tunaona na sisi pia tunaalikwa kuona kazi za Mungu zikitendeka ndani ya wenzetu. Tunaalikwa kuona miujiza ya Mungu katika maisha yetu, na kupitia miujiza hiyo tuweze kumsifu Mungu, kuutangaza utukufu wake na zaidi sana kuhubiri. Sisi ni sehemu ya watendakazi basi katika shamba la Bwana. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kuona mema katika wenzetu na kutumia mema hayo tuweze kumsifu yeye mwenyewe. Ninawatakia nyote siku njema na Mungu atubariki sote. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Liston Luko wa Idara ya Katekesi Taifa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC.